Wanasema kilimo ni uti wa mgongo na serikali hutumia jitihada kubwa kuboresha sekta hiyo ya kilimo. Wakulima wengi hushindwa kufikia malengo katika sekta hii ya kilimo kwa sababu ya uhaba wa mvua au maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa kuliona hilo, mbunge wa jimbo la Manyoni Mashariki Daniel Mtuka ameonyesha nuru kwa wakulima wa Manyoni Mashariki kwa kutumia fedha za mfuko wa jimbo pamoja na michango ya wananchi kuchimba mifereji itakayosafirisha maji kutoka mto Chikuyu kuelekea katika eneo la Nyamagogo lenye ekari zaidi ya 4,000.
Eneo hili halijawahi kulimwa, lakini tumetembea leo tumeona ni eneo ambalo tunaweza tukalima mpunga tukavuna kiasi ambacho mtu hawezi kuamini. Kwa tumepita hapa, tumejaribu kuangalia, ni pakubwa, ni maekari mamia kwa mamia, ni pakubwa sana na pana rutuba sana. Na huu mto ndo mto Chikuyu ambao ndo unabeba maji kupeleka huko mbugani. Sasa mfereji wetu ambao tunakesha nao umeanzia hapa kuelekea kule mashambani. Kwa hiyo tawi letu la mfereji ndio linaanzia hapa kama ambavyo mnaona, mfereji mkubwa kupeleka sasa maji kwa wakulima mashambani, na huu ndio mfereji wenyewe kama ambavyo unaonekana kuelekea huko mbugani.
Mheshimiwa Daniel anasema baada ya mfereji huu wa kilomita 3 kufika Nyamagogo Irrigation Scheme itafikisha idadi ya mifereji miwili na mmoja umekarabatiwa. Mfereji wa pili mpya unapeleka maji katika vijiji vitatu na vitongoji vitatu kutoka mto Bubu hadi Ngaiti. Mfereji wa tatu uliokarabatiwa unatoa maji mto Bubu kwenda skimu ya Udimaa. Zaidi ya vijiji 13 vinanufaika na mradi huu ambapo mifereji yote imekamilika na wananchi wanaendelea na kilimo cha mpunga.
Ona sasa hapa trekta liko kazini, linafanya kazi, linatifua ardhi ambayo zamani ilikuwa haitumiki kwa chochote, lakini sasa baada ya mfereji tayari watu wameanza kuisha jitihada za makusudi kabisa kwamba sasa mbuga hii lazima ilete mazao na inawezekana hapa kazi tu.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba.